Siri yangu ni I'm pregnant for my brother.
You're now watching Siri Yangu on LegacyTV.
Siri yangu ni.
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
Well, guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni.
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on LegacyTV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
Well, guys, sijui nianze wapi. Like, hii yangu ni complicated, but I'm sure nikimaliza nitafeel poa, plus nataka advice za watu wakicomment, nitafollow na nichukue advice yao. So siri yangu ni I'm pregnant for my brother. But before mtu anijudge, acha I share something about my background. I'm a student hapa na niko karibu kumaliza shule. Nikiwa class 6, mama yangu aliolewa after kuwa single mother for long, juu mimi mpaka saa hii sijui babangu na sijai muona. So my mother aliolewa na widower babangu ambaye sahii sasa ni babangu, and by that time yeye alikuwa na watoto wawili, though mamangu alikuwa na mimi tu. So sahii like mamangu aliongeza baby brother who is now 7 years old. So vile mamangu aliongeza baby brother, huyu my other father walianza kudate, na nilimpenda sana juu alifeel hiyo gap ya baba in my life, na akafanya introduction kwa his kids na tuka like tukakuwa one family. So vile mamangu alipata ball ya kwanza ya sasa my stepfather, alikuwa na complications na tukapoteza mtoto. Hapo ndo wali decide like we start living together. Juu yeye alikuwa amejenga sana, tuka move in kwao from our place, juu my mom sasa alikuwa analipa rent bado. So from that time tulikuwa so close na siblings na karibu tunafanana somehow, hata mtu hawezi tell sisi ni from different parents. So vile nilijoin campus, niliendelea tu vizuri until ile point wazazi walisema tunaenda campus moja. Hakuna like venye sasa tulienda campus moja, wakasema like hakuna haja ya kulipa rent mara mbili while we can share the same house vile tulikuwa tunafanya tukiwa nyumbani. Tukaambiwa ni njia ya kucut cost juu pia our siblings pia wako nyuma na uchumi ni mbaya. So ilibidi tukakubali. Sasa vile tulianza kuishi pamoja, hapo ndo like vituko zilianza. Tukaanza kuzoeana, 'cause at times alikuwa anaenda out na marafiki wake. Akiniacha kwa nyumba ana make sure amenikiss kwa forehead. By the time anarudi ananiletea a gift, ananifulia. Alafu sasa kuna siku chali yangu alikuwa ameni heartbreak na nikashinda nikilia the whole weekend. So alikuja like akanipeleka out na kurudi tulikuwa tipsy kiasi, but kuna venye niliona pia yeye like ameninoki. Juu hatuko related kiblood, so hapo ndo vile tulitoka out, hatungetoka kubuy dawa. Sasa like tukafanya sex pamoja. Tukaendelea, so tukiendelea kuishi pamoja tuna have sex like for 6 months. 6 months sasa down the line. Na for real tukifanya tulikuwa pull out game yake like ilikuwa so strong. Juu sikuwahi pata ball until sasa last month ndo nilikosa periods zangu. When I told him alishikwa na depression juu hadi sahii hatujui tutafanya nini. Juu sasa wazazi wetu wakijua tutauawa. Like I take full responsibility juu akili yangu niliona hatuko related kiblood and I'm older. I ought to have made better choices. Nisaidia na advice juu tuko frustrated. Hiyo ndo siri yangu.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously.
LegacyTV, amazing content,